Mchezaji wa zamani wa klabu ya Al-Nassr ya Uarabuni Walid Abdullah ametoa taarifa za kushangaza kumhusu nyota wa mpira wa miguu wa Ureno Cristiano Ronaldo kuwa anafikiria kusilimu, yani kuwa Muislamu. Akiwa kwenye kipindi cha runinga ya Kiarabu hivi karibuni, Abdullah alitoa kauli hizo akieleza kuhusu uhusiano wa Ronaldo na utamaduni wa Saudi Arabia. Kwa mujibu wa ripoti, Abdullah alisema kwamba nia ya Ronaldo kusilimu inatokana na uhusiano wake mzuri na raia wa Saudi. Ronaldo ana nia dhati ya kuwa Muislamu, alionyesha shauku wakati nilipomzungumzia kuhusu hilo, alisema Abdullah. Pia alitoa mifano ya heshima ya Ronaldo kwa desturi za Kiislamu kama vile kusujudu baada ya kufunga goli na kuwahimiza wachezaji wenzake kufuata mila zao za kidini. Abdullah alibainisha kuwa nyota huyo wa mpira wa miguu mara kwa mara hujifunza kuhusu desturi na ibada za Kiislamu ili kushirikiana vizuri na wachezaji wenzake wa Al-Nassr. Cha kushangaza, hata uhakikisha wachezaji wenzake wanapata muda wa kusali kati ya vipindi vya mazoezi. Wakati adhana inapotangazwa wakati wa mazoezi, Ronaldo huomba kocha asitisha mazoezi hadi adhana itakapomalizika. Kipa huyo wa zamani alifichua akionyesha heshima ya nyota huyo wa Ureno kwa imani ya Kiislamu. Abdullah alisema kwamba shauku ya Ronaldo kuhusu maisha ya wenyeji ilionekana tangu alipowasili Saudi Arabia. Mwanzoni ilikuwa na ukaribu mkubwa sana na Ronaldo kwa sababu hakuwa akifahamu utamaduni wa nchi, club ama mambo mengine. Alikuwa na hamu ya kujifunza na mara nyingi aliniuliza maswali kuhusu mambo mbalimbali, alisema Abdullah. Pia alieleza kuwa Ronaldo alichochewa zaidi kujifunza kuhusu utamaduni wa Kiislamu kutokana na ushawishi wa wachezaji wenzake wa zamani, hasa nyota kama Mesut Ozil pamoja na Karim Benzema. Ingawa uvumi huo umesambaa, unatoa sura mpya ya kuvutia katika safari ya Ronaldo kwenye ligi ya Pro ya Saudi. Licha kuwa mjadala huu kuhusu uwezekano wa kusilimu kwa Ronaldo, Abdullah alisisitiza dhamira na nidhamu ya nyota huyo bila kujali imani zake za kidini. Hadi sasa Ronaldo mwenyewe aliyekulia kwenye malezi ya dini ya Kikristo hajazungumza lolote kuhusu mipango ya kusilimu. Hiyo hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.